Kuna shida ndugu yangu?
Bwana usikilize nikwambie kitu. Kuita kwangu hapa kuhusu swala maamuzi uliochukua. Unaona kama umechukua maamuzi haraka sana.
Unachokiongea naweza kusema uko sawa au la, lakini kwa maamuzi niliyochukua mimi, ndio maana kama una kumbukumbu niliwahi kukwambia, vaa kiatu changu. Unajua siku zote uzito wa mzigo anaujua aliyebeba. Mimi na 90% yule kijana chumba cha pale kile nahisi anahusika kwa 80% au 90%.
Yule kule.
Ya, yule ambaye anakaa kile chumba cha pili pale anahusika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu sio mara moja sio mara mbili nishawahi kuona kama wana mazungumzo fulani baina ya yule mwanamke na yule kijana.
Mwenye chumba cha kule. Sawa, lakini iko hivi. We mwanaume sawa? Vema ukafanya yani ukafanya jambo upelelezi wako wewe ungeufanya taratibu taratibu kwa chini chini, pale utakapojiridhisha wewe ukaona kwamba hili hapa jambo liko 1 2 3, ndio ungeweza kuchukua maamuzi kama hayo. Lakini umechukua maamuzi ni ya haraka sana. Sikiliza basi. Usiende mbali sana. Jaribu kulifanyia kazi hili. Fuatilia kwa umakini ili uweze kupata majawabu yaliyokuwa bora na ufanye jambo ambalo lilikuwa bora zaidi.
Unachokiongea sawa. Unajua kabla kufanya maamuzi kwanza niliamua kuchukua jukumu kwanza la kumpigia mwenye nyumba.
Ndio. Ah, mwenye nyumba ulimpigia?
Nilimpigia mwenye nyumba.
Ndio.
Kwanza akachukua maamuzi mengine pale kwa yule kijana. Nikaja kuonekana labda mimi ndo na shida. Kwa hiyo lazima kwanza kabla ya kufanya yote mwenye nyumba afike.
Hilo ni jambo la muhimu sana ndugu yangu. Mimi bwana nimekuelekeza kuhusiana tu na hilo ndugu yangu, kwa hiyo wala haina shida.
Haina shida. Haina shida.
Tuko pamoja.
Haina shida.
Utanifahamisha nitakavyoendelea.
Haina shida. Yule shemeji hajarudi bado.
Sawa ndugu yangu? Ah, yule bado hajarudi. Si unajua akishaenda kwao huko tena ndugu yangu.
Ah, una moyo.
Eh? Ah, kawaida.
Una moyo. Ah, mimi moyo sina.
Tushazoea usela sisi.
Mwanamke wangu asafiri ndani ya mwezi miezi miwili hayupo nyumbani. Ah, mimi moyo sina ndugu yangu.
Acha wivu bwana wewe mzee. Basi poa ndugu yangu.
Haina noma ndugu yangu, mimi niko ndani bwana.
Ah, sawa.
Yule jamaa bana. Ndio, sijui nini nivumilia. Yaani ningekuwa mimi yeye ningevumilia. Kwa vitu vingi vigumu. Mimi mke wangu ndo kama hivyo. Shawekewa mimi mke wangu afa na mtu anifanya nini?
Mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka. Oa damu we.
Oa vipi?
Oa shega mwenyewe, vipi familia yako?
Shwari, niambie.
Safi, wewe unalala mwanangu saa 6 unalala vipi wewe jamani?
Sasa unajua kazi zetu za kukesha mjomba.
Ulikataa shule.
Kawaida babu, si unajua.
Sikiza, naenda kwenye mazingira ya kazi hapo dakika 0 narudi.
Kazi saa hizi.
Eh. Kwani sasa hivi saa ngapi?
Kwani kama saa 6 mjomba, unaenda wapi sasa hivi?
Kazi haichagui, sikiliza. Alafu ule mchumba akija ule, achana na ule nakwambia jana.
Kwa kuna mwingine.
Unaniuliza tena mimi? Mimi kama nguo vaa vua. So unajua niangalie nilivyopendeza nini?
Sema unazingua mwanangu. Mimi kuna mazingira nitakuchana lakini unazingua. Sema baridi. Nishakwambia sema baridi mwanangu.
Ah, kwa mwanangu wewe hutaki kusikia mimi naweka au si?
Sio kama sipendi, wewe mshikaji wangu, si unajua?
Sasa
Wewe baridi.
ukisikia mimi napiga mtevengo na napigwa kipi bora?
Ah, hamna mwanangu, si unajua?
Oa, akija yule mchumba, akija mimi narudi dakika 0 si hapo tu, jobu dakika 0 narudi.
Nafurahia mwanangu. Baridi. Haina shida mwanangu.
Sasa mtu nimependeza kama hivi kama naenda ofisini, wachumba lazima aje.
Wewe babu nenda, nenda babu, mimi nataka kudozi sasa hivi, unajua?
Wapumzika mtoto wa mama.
Ah, sio mtoto wa mama, wewe ndo mtoto wa mama kutoka sasa hizi.
Narudi hapo.
Ah.
Ya, sio nitawakuta hawa vijana. Ah, yupo viatu hivi. Oya kijana. Oya.
Nani huyo?
Jirani yako hapa.
Nani tena?
Eh. Oya vipi?
Swali, niambie. Ah, vipi?
Fresh vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Shwari. Ah, bwana nimekuja hapa kwa jambo hili.
Moja.
Maana mara nyingi wewe sikukuti.
Ndio, si unajua mihangaiko ya kazi.
Sawa. Yule kijana unaika nani nimemkuta?
Yule ametoka mara moja.
Ametoka. Basi sawa. Akirudi mpe salamu zangu, mwambie Bwana Chenga anakutafuta.
Wewe na maana.
Mimi hapa. Akifika tu mwambie Bwana Chenga anakutafuta.
Chumba cha jirani pale.
Kuna kazi ataka kumpa nini? Unajua?
Kazi atapata.
Ah, mbona ananiambia kama atapata.
Kazi atapata. Wewe ukishamfikisha salamu zangu tukikutana, utajua namtafutia nini. Sawa?
Kuna baya au kuna mazuri? Unajua?
Wewe utajua tu, yaani tukishakutana tutajua namtafuta kwa baya au kwa zuri.
Haina shida.
Basi sawa. Kuwa na amani ndugu yangu.
Poa bro.
Fikisha salamu zangu fikisha.
Poa kama unanitisha kidogo.
Kuwa na amani ndugu yangu.
Yule mimi ndugu yangu.
Basi mpe taarifa.
Hamna shida bro.
Haya.
Poa.
Twende.
Jamani mimi mtu ataniua huko, huko ataniloga. No. You are welcome. Malkia, malkia wangu. Mtoto mdogo mdogo ila mkubwa huyu. Leo akiwaambia kweli, yani majirani wa hapa. Ukienda kufanya vitu vyako na chungulia chungulia.
Nimekukosea nini? Yaani unakaa na mimba miezi 9, 1, 2 mpaka 9. Unaambulia upate kitu. Hatimaye mimi napata hamna. Baada ya muda wote. Si bora nisingebeba kabisa.
Mke wangu. Mke wangu. Vipi tena? Mbona umekaa hivyo unajinamia mawazo mengi? Vipi tena?
Wewe ufikiri kitu
Nifikiri kitu gani?
au unaona kawaida? Umefurahi eh? Kwa kuwa hilo tumbo kulibeba wewe, si ndio?
Lakini mke wangu, mambo si yashapita.
Yamepita kwenda wapi? Mimi sijayaona akipita, yamepita kwenda wapi?
Ni mipango ya Mungu bwana, tutafanya
Ndio, hata mimi najua kama kazi ya Mungu haina makosa, lakini kwa hili amekosea.
Ah, usifike huko bwana.
Sasa asingenipa kabisa. Yaani wewe unahangaika na mzigo au kwa sababu hujalikokosa wewe hilo tumbo.
Mwenyewe naumia, ndio maana unaniona mimi naumia mke huko.
Wewe unaumia wakati una kazi ya kuingia na kutoka, unaingia na kutoka, unajua mwenyewe unachokitafuta huko mtaani.
Kwa hiyo mimi ninavyoenda kutoka kurudi kutoka, mimi unadhani mimi napenda au unaweza mimi sikufikirie?
Unapenda sana unapata nini? Hata usinifikiria, ndio wakati wangu umeisha, nenda kwa hivyo ulivyoviona vinafaa na mimi nitapata na nifaa.
Mwenyewe naumia yule, na mimi nilitamani niitwe baba. Sasa unaongeaje hivyo?
Naongeaje kama nini? Kiswahili hujanielewa au?
Sio hivyo bwana. Sawa.
Achana na mimi, wewe nenda kwenye mambo yako. Unanibembeleza, hata sibembelezeki. Sina mambo yako.
Sawa.
Ukinipita na simu, sijui safari ya wapi.
Safari za kazi hizi jamani, eh? Au unataka tukae wote ndani sasa tutafute kazi?
Katafute hela mume wangu tule.
Halo. Ushafika? Ah, basi nisubiri hapo hapo nakuja sasa hivi. Ah, sawa. Sasa baadaye basi. Ngoja nika hangaike kidogo.
Haya.
Ah, sawa. Bye.